Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa mbele yako wapo wananchi, waombolezaji, viongozi mbalimbali, wakiwepo viongozi wa dini, wa siasa ambao wamekuja kuungana nawe leo katika zoezi hili gumu lakini lenye huzuni na ambalo sote tutashiriki na tumezipokea baraka hizi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Naomba niwatambulishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Naomba pia niwatambulishe Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamad Masauni. Niwatambulishe Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, yupo mkuu wa jeshi CDF, yupo pia mkuu wa jeshi la polisi pamoja na viongozi wote ambao ni wakuu wa vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Naomba pia niwatambulishe ndugu Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa CCM Taifa. Asante sana. Naomba pia niwatambulishe ndugu Constancia Buhie, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kagera. Naomba niwatambulishe ndugu Christopher Paranjo, katibu wa CCM wa mkoa wetu wa Kagera. Naomba pia nitambue uwepo wa wakuu wa mikoa wa mikoa miwili. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Naomba pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Naomba pia nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Uchukuzi Bwana Gabriel Mugile. Naomba pia nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Ali Pos. Tambueni pia uwepo wa Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Kagera. Naomba pia nitambulishe wakuu wa wilaya wa wilaya zote za mkoa huu wa Kagera wako hapa. Naomba pia mtambue uwepo wa Bwana Hamza Johari, mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Naomba pia mtambue uwepo wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka za Viwanja vya Ndege Tanzania Bwana Musa Mbura. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kurugenzi ya Maafa ikiongozwa na Meja Jenerali Charles Mbuge na ambaye pia ni mkuu wa mkoa mstaafu wa mkoa wa Kagera. Naomba pia mtambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Kagera wakiongozwa na ndugu yetu Byabato ambaye amewakilisha wenzake. Naomba pia tutambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa ambao wameambatana nasi siku ya leo. Naomba pia tutambue viongozi wa dini mkoa wa Kagera mliopo kwa umoja wenu wote na ambao pia wachache mmeongoza kuomba dua na sala. Naomba pia mtambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa, lakini yupo pia kwenye upande wa kamati ya usalama ya mkoa wetu ndugu Toba Alnason Nguvila. Naomba tutambue uwepo wa makatibu tawala wasaidizi sekretarieti ya mkoa. Naomba pia tutambue makatibu tawala wa wilaya za mkoa wa Kagera. Naomba pia tutambue uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba pamoja na wenyeviti wa halmashauri zote za mkoa wa Kagera. Naomba pia tutambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Kagera. Wapo pia wakurugenzi watendaji wa halmashauri za mkoa wa Kagera, wakuu wa taasisi za serikali na zisizokuwa za kiserikali. Naomba pia mtambue uwepo wa viongozi wa shirika la ndege la Precision, wafiwa wote wa ajali za ndege, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekaa pale mbele yetu. Naomba pia utambue uwepo wa wananchi wote waliopo hapa kwa ajili ya zoezi hili muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi sasa kutoa salamu Fupi za mkoa wetu wa Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia zilizofikwa na msiba huu mkubwa, ndugu waombolezaji wenzangu na wananchi wote, kikosi cha uokozi na wananchi wote wenye mapenzi mema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajali hii imetufika na imetokea hapa Bukoba, Kagera, lakini imeleta pia madhara kwa wananchi. Ndugu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, naomba pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa sahihi kwa kile kilichotokea kwa ajali ya ndege ya jana. Ndege ile ilikuwa ina abiria 40, ilikuwa ina watu 43. Katika 43, 39 ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazilahi na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo, ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Wakipata wao mafunzo ya uokozi, na yule kijana yuko hapa, hebu njoo hapa kijana. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Na.
Na mtazamaji, huyo ni kijana Majaliwa ambaye ameonekana kama shujaa, na sasa waziri mkuu anampa mkono wa pongezi. Ni ushujaa wa hali ya juu ambao kijana huyu ameonyesha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafiwa na waombolezaji wote, naomba tulipokee jambo hili kama kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Tuendelee kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera.
Kijana huyu tulivyomuuliza anasema hajawahi hata kuwa karibu na ndege, lakini kilichotokea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha wenzetu hata hao wachache wanaokolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapendwa waliopoteza maisha hawakujua kama wangefariki jana, lakini kwa hakika wamefariki kishujaa. Familia zilikuwa na matumaini na ndugu zao, lakini baadaye wakapata taarifa ya kuwa familia. Katika kitabu cha Zaburi 73:26 inasema, hata nikikosa nguvu mwilini na rohoni, wewe Mungu u mwamba wangu, riziki yangu kuu ni wewe milele na milele. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujifariji ya kwamba sisi sote ni watu wa kufa. Ajali kama hizi zikitokea, tusiungane na wale wachache wanaoeleza maneno ya ajabu ajabu. Mimi tangu nakuwa na umri huu nilionao, sijawahi kuiona ndege ikiwa inatumbukia kwenye maji hapa kwetu Tanzania. Na hata ninyi wenzetu ambao pia ni watu wazima, inawezekana pia wengine kama mimi hamjawahi kushuhudia. Lakini ajali za kwenye barabara zinaua sana. Lakini hii ya kwenye ndege na yenyewe naomba tuichukue kwamba nacho au nayo ni ajali kama ambavyo zinatokea mahali pengine. Tusilitumie tukio hili kisiasa, maana tayari tumekishapoteza wenzetu, na tuungane nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu huko mbinguni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno yanayotoka katika kitabu cha Yohana 16:33. Ni maneno ya faraja ya kutia nguvu sisi pamoja na wafiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nishukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa wema wake mkubwa kwetu wana Kagera. Tangu jana amekuwa mfariji mkubwa wa mkoa huu, na sisi tumefarijika sana na kuona kweli tuna rais imara mwenye upendo, mama wa kweli na ambaye amedhamiria kwa dhati.